Yes, bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, your boy Sam right here. Tuko power muda huu na Coca-Cola. Karibu sana kwenye show. Of course, ndio ile show pekee ambayo inakuletea habari zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo. Pia tunafuatilia maisha ya mastaa, wale watu maarufu ambao unawapenda na kuwakubali sehemu zote duniani, Afrika, nje ya Afrika na of course kutoka Tanzania, right? Yes, you know what I'm talking about. Tuko power muda huu na Coca-Cola. So kama kawaida, burudika na Coke moja ya baridi, onja msimu Coca-Cola, hukamatiki na wala hushikiki when you're balling baby, when you're rolling with Coca-Cola. Nakumbusha kucheza Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania na ushinde. Kila Mtanzania ana haki zote za kucheza Tatu Mzuka na kushinda. Umeshanisoma. Vigezo of course na masharti vinabidi vizingatiwe. Unahitaji tu uwe na zaidi hata ya shilingi 500 tu kwenye simu yako ili kuweza kucheza Tatu Mzuka. Ukishakuwa na shilingi 500 tu ya Kitanzania, wewe unaweza ukawa milionea, unaweza ukabadilisha maisha yako, unaweza pia ukabadilisha maisha ya ndugu zako popote pale ulipo, right? Play Tatu Mzuka na ushinde. Kama unatumia Airtel au Tigo, unachagua option ile ya kwanza kabisa ya kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa na kuweka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111 na kwenda moja kwa moja kuweka namba zako tatu za bahati, zile namba zako tatu za ushindi, namba zako tatu ambazo unaziaminia, na baada ya hapo unaandika EATV, unaanza kucheza Tatu Mzuka kwa kuanza na shilingi 500, 1000, 2000, 3000. Dombera katikati ya shilingi 500 na shilingi 30,000. Jiachie upendavyo, cheza Tatu Mzuka na ushinde. Yo, play and win baby. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Yes bana, miongoni mwa story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Country Wizzy, namzungumzia Country Boy kutoka Rooftop Entertainment, anasema 2018 na kuendelea anafanya mziki kwa ajili ya wanawake tu, anafanya mziki for the ladies.
Tumepata mashabiki wengi sana wa kike, samanini sana maniga wangu, nawapenda sana.
Lakini pia Moni na Roma bado mambo hayajawa sawa. Moni kutoka Central Zone anasema kwamba hataki kabisa kumsikia Rhymes of Magic Attraction Roma
Who is Roma kwenye kazi yangu?
kwenye KKM kutoka katika mitandao. Najua we ni miongoni mwa wale watu ambao ulishtukia Wema alipofuta picha zote kwenye IG yake, si ndio? New year new Wema. Basi DuduBaya pia naye amefuata nyayo za new year new Wema, so new year new DuduBaya. DuduBaya kwanza ameacha kunywa pombe, umeona bana, ameacha kunywa lika nini. DuduBaya right now is clean as a nurse, lakini pia ana mziki mpya unakuja, video kubwa zinakuja, so basically new year new DuduBaya.
E Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, na mimi mwanadamu na vitu vyote vilivyomo, asante Baba. Mwezi wa 5 2017 nilimchoka shetani wa pombe. Si rahisi kumwacha kama mtu hajakushirikisha wewe Mwenyezi Mungu. Huwezi kumwokoa asiye tayari kuokolewa. 2017, asante Baba, umeniokoa. Mwaka 2018 na uanza nikiwa mamba DuduBaya, oili chafu, konki konki master, new person new life.
Yes, kwenye ENEWZ Shortback leo tuko na mkali wa masauti, namzungumzia Nyoshi El Sadat, mzee mwenyewe. Mwaka 2017 bana alithubutu kusema kwamba ngoma mbili watakazozitoa FM Academia zikishatoka na zikafeli basi wamkate kichwa. Sha! Aliziaminia sana hizo ngoma Nyoshi. Hivi maneno kama hayo ambayo ungekuwa unayasema kama ni kweli hivyo, angekuwa watu wanayachukulia serious na kweli wanakufanyia vitu ambavyo wanakufanyia. Watu wengi sana wanakuta wameshakufa au vitu vibaya vimeshatokea kwenye maisha yao. But anyway, hatukumkata kichwa Nyoshi El Sadat na hizo ngoma zilifeli, but hii ndio ilikuwa story kubwa 2017 muda kama huu.
Yeleleleleleleli. Elombe kichinja, usichoke, dunia ni ya Mola Baba, ye anajua yote, dunia hii ni ya kwake.
Hii ni ENEWZ Short Back. Januari 16 mwaka 2017, aliyekuwa rais wa FM Academia Nyoshi El Sadat aliwaacha watu midomo wazi baada ya kutoa kauli nzito ya kutaka Watanzania wamkate kichwa na mikono yake iwapo nyimbo mbili mpya za FM Academia walizopanga kuzitoa kwa wakati huo zingefeli na kutohiti Bongo.
Panesha kuweka mikono yangu kabisa hivi, nasema kama hiyo nyimbo hazikushika Tanzania nzima, maana naweka mikono yangu wataikata, naweka kichwa yangu watakata.
Ni kweli tumemzoea Nyoshi mwenye majivuno na mbwembwe zisizo na mfano, lakini kwa hili hakuna ambaye alitegemea kabisa. Nyoshi alidai amejiamini kiasi hiko mpaka kuweka kichwa chake rehani kwa kuwa anajivunia uwezo mkubwa wa kuimba walionao FM Academia. Mchungaji Nyoshi El Sadat alisahau kuwa dunia kigeugeu, maana ni wazi tangu tulipoikanyaga mwaka 2010 na kuendelea, zimetoka nyimbo nyingi nzuri za dance, lakini hazikufanikiwa kuiteka Tanzania. Labda Nyoshi aliteleza na kusahau methali ya wahenga wa Kikongo isemayo, samaki aliyekufa hata umtupe kwa nguvu kiasi gani katikati ya mto hawezi kuogelea.
Omba Mola usilie Salone, nyama za baba
Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal the Point 5.
talia. Baba yetu liye mbinguni, jina lako lisifiwe.
Yes, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Onja msimu Coca-Cola. Hii ni ENEWZ, it's your boy Sam right here. Check me out, I'm on Facebook kupitia facebook.com/etv.tv. We on Twitter pia kupitia EastAfricaTV. Country Wizzy ambaye kwa sasa meneja wake ni Petit Money. Yes, kupitia Rooftop Entertainment anasema kwamba 2018 na kuendelea anaanza kurekodi mziki kwa ajili ya the ladies, kwa ajili ya wanawake. Anasema ile hip hop ngumu amewaachia rappers wengine wafanye hapa Bongo. Lakini pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anatuambia ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye mwaka 2017 atoe ngoma chache sana tofauti na miaka mingine iliyopita katika muziki wa Country Boy.
Muda ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno navyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy the way you put it down, baby.
Cha kwanza kabisa katika kuamini katika kazi, mimi naamini sitoi Big G ambao unaweza ukaila kwa dakika 5 afu ikapungua ule utamu wake, kwa sababu mimi najua kiu ya mashabiki, najuaga inshallah umewaga sana, natoa ngoma leo afu kesho naambiwa like yo Country tunataka tena ngoma mpya. Nikawa nawaza sasa, mbona nimetoka kutoa ngoma jana afu leo tena naambiwa nitoe ngoma mpya. Kwa hiyo nikaona kabisa kumbe nilikuwa natoa Big G fulani ambazo hazimfikii kila mtu kumpa ile ladha ya kila siku. Kwa hiyo ndio maana nimetoa ngoma kubwa kama Turn Up, imeweza kufanya vizuri and shout out to everybody ameweza kuisupport. Lakini still tumetoa Mwa, ni ngoma mpya kabisa ambayo ni production kali kabisa. Tumepata mashabiki wengi sana wa kike, samanini sana maniga wangu, nawapenda sana, lakini these ladies wameweza kusupport sana especially kwa hii ngoma. Lakini pia nina projects ambayo inakuja kuja sasa, inakuja kufuata hiyo, hiyo ndo kubwa sana ambayo ni my solo project. Kama Country Boy najua masuala yamekuwa mengi like Country tunataka ngoma mpya. I know guys and I'm sorry for that. Najua sana bado mlikuwa mnaitamani ipate kaka yake, lakini so far so good, tuko tayari kuachia ngoma nyingine. Kwa hiyo anytime anytime soon we're gonna drop the bomb.
Unachana vizuri na rap, lakini sasa hivi watu wanasema ni kama mnalegeza sana mistari, inaenda sana kwa mademu, mnawalenga sana wanawake, tumeacha ile asili ya hip hop ya wanaume, ugumu. Unafikiri ni kwa nini tunahamia huku sana kwenye kulegeza, tunaimba vitu vilaini ili wanawake waelewe? Kwa nini?
Tunachojisahau ni kwamba wale wale, unajua sisi tukikaga wale masela ambao tunasemaga tunataka vitu vya kigumu, waga tukikaga tunapeana sana moyo. Lakini kishafikaga mida ya saa 4 ukianza kupigiwa simu na mtu amejisivia pale wife, unaanza kuchanganyikiwa, hata ule ugumu ambao tunaongelea unakuwa unakaga pembeni kwenye mfuko hapo wa kidosho. Kwa hiyo ni moja kati ya maisha ya hip hop pia, kwa sababu kila mwana hip hop mgumu ujanja wake wote akifika sehemu anamuita baby, anabadilisha sauti. Kwa hiyo mimi nadhani hawa ni watu ambao wanatufundisha pia maisha kwamba okay, kumbe kuna muda tunajisahau tunakuwa hivi au pengine tunakuwa hivi. Kwa hiyo inabidi pia tufundishe kwa style hiyo pia, kwa sababu sio kila mtu asibezi, kwa sababu wana hip hop tuko wengi na wengine wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo inabidi tugawane majukumu kwamba wengine wanakaa upande huu, sisi tunakaa upande huu. Kwa hiyo mimi upande wangu nimejichagua sasa, nataka ndini na watoto wa kike ambao pengine wanatufundisha au kutuelimisha au kutubadilishia akili zetu au kutuonyesha kwamba okay, kumbe tunakosea hapa, tunapatia hapa.
Yes, wengi wetu tunafahamu kwamba Moni wa Central Zone na Roma walikuwa marafiki na walikuwa pamoja kwenye mambo tofauti ambayo yametokea kwenye maisha yao, lakini pia walifanya kolabo ambayo ilikuwa kubwa sana Tanzania na ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya watu wengi zaidi wamjue Moni. The same time kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumefanya mahojiano naye na anasema kwamba Roma hajamtoa hata kabisa kumsikia Roma. Lakini pia tulimuuliza kuhusiana na Roma kuanzisha Rostam ambao ni Roma na Stamina, kitu ambacho kilimweka pembeni Moni. Moni naye akajiona yuko mpweke, akamchukua Country Boy Akamshika wakatengeneza kitu kinaitwa Moko, as in Moni na Country Boy, na wametoa ngoma mpya inaitwa Mwa. Je, Moko iko hapa kupambana na Rostam? We Moni sina kamind sana kupanic kwenye interview.
Yaani kwa nini unanitajia majina ya wasanii wengine kwenye interview yangu? Alafu niko kwenye hii naongelea biashara ya Moko, Moni, Central Zone, Country Boy. Sija kumpinga mtu yote. Nipo naleta changamoto, niko naleta ushindani, nipo nafanya kazi ili niweze kuvutia maendeleo aje yatiririke kwenye mtiririko, kwenye mtaro wangu, kwenye upande wangu. So siko hapa kumuongelea mtu mwingine nani, hata kama ningekuwa sijapatana au nimegombana na mtu, mimi ningeendelea kufanya kazi zangu kama mimi kama mimi.
Unaposema kwamba umekuja kufanya
Mimi sijawahi kuwa kundi lolote na huyo mtu unanitajia.
Unaposema kwamba umekuja kufanya upinzani, una maana kwamba kuna mtu una changamoto, ina maana kuna mtu ambaye wewe una mchanga, tuseme unashindana naye.
Nimekuja kuleta changamoto ya kufanya maendeleo. Wasanii wote na challenge, na challenge wasanii wote.
Okay, sasa watu walizoea au walikufahamu kupitia ngoma nyingi au ngoma ambayo uliifanya tuseme na Roma, lakini pia mlimechi vizuri. Sasa ghafla wanaona uko huku baada ya tetesi kusambaa kwamba wewe na Roma hamko vizuri, baada ya wewe kusema ukweli au kusema baadhi ya maneno ambayo yalitokea kipindi mlipotekwa, kusema kwamba
Sema ukweli gani? Mimi nimewahi kuimba chochote kuhusiana na mambo ya kutekwa?
ulisema
Ndio utakuwa muulize yeye aliimba habari za kutekwa. Mimi sijaimba habari za kutekwa. Mimi naimba nyimbo zangu.
kupitia ENEWZ EastAfricaTV ulisema kwamba mlikubaliana msiimbe wala kuongea chochote.
Sitaki kudili na mambo ya msanii mwingine unanitajia ambaye hana faida yoyote kwenye kazi zangu ambazo zinaanza kutoka sasa hivi na zinazoendelea.
Lakini ndo alikutambulisha kwenye muziki vizuri.
Kwenye muziki na Sembedona na Kirikou na Pombe Chai, una mfano Ngovu na Imara. Na ngoma karibia 5 6. Huwezi kusema mtu kani introduce, ali introduce kwenye muziki. Mungu amlaze mahali pema, rest in peace my brother Langa. Ndio mtu alini introduce kwenye muziki. Labda watu wengi walinijua tu kwenye nyimbo ambayo nilikuwa nimemficha ile. Ndio maana wakasema labda umeniintroduce, umeona ameniintroduce au nilimficha.
Ulimficha kwenye ngoma yake.
Hey, hem nenda kamuulize vizuri kwanza chanzo cha hiyo ngoma, au kwa sababu umeona jina lake limekaa pale mbele. Hem kamuulize vizuri afu akwambie chanzo nyimbo ilitoka wapi. Akikujibu afu uje uniulize interview. Sasa ngoma yake. Ne.
Umejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafanya ngoma kali na tunamteketeza Roma na Stamina wanabaki Moko. Mimi naweza nikasema hivi.
Usinitajie majina ambayo watu wahusiki kwenye kazi yangu.
Kwa nini hutaki kumzungumzia mtu ambaye ulishawahi kufanya naye?
Nimuongelee mtu wa nini ambaye anafanya? Namuongelea Country Boy na duet naye na collab naye, namuongelea Director Nicholas, naongelea mtu kama Istokizi na watu ambao nafanya nao kazi wakina Mr. T-Touch, umeelewa?
Paniki kidogo.
Watu ambao nafanya nao kazi. So usinitajie watu ambao wakija kwenye interview waulizage kuhusiana na mimi. Wala hawana tija yoyote kuhusiana na kazi zangu.
Umepaniki kidogo.
Tuko sawa, tunaeleweshana.
Unaweza ukasema kwamba Roma hajafanya chochote kwenye maisha yako?
Lazima ni react. Who is Roma?
Msanii ambaye ulifanya naye collab lakini pia ulishawahi kuwa naye kwenye studio moja mkafanya kazi pamoja.
Who is Roma kwenye kazi yangu? Kwani unanitajia Roma?
Alikutambulisha vizuri na
Kwani unitajie Langa? Ndo alinitoa Dodoma, nilikuwa niko Uswahilini, sina mbele wala nyuma, akanileta studio.
ngoma iliyokuja kufanya vizuri sana ikamtambulisha Moni ni ile ambayo watu wengi
Nao na Matango Pori na Bongo Superstar ni ngoma ambazo zinafanya vizuri, na Nikisi ni chumwa zunguka kwenye mitandao yote social network uangalie nyimbo, ndio ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, unaweza kusema imenifungulia njia mpaka unaona hivi nimebadilika hata muonekano. Hiyo ngoma ambayo unasema imefanya wewe imeniletea nini kwenye maisha yangu?
ulitekwa.
Sasa si zahama hiyo. Hizo ni zahama tu, hamna faida yoyote. So sitaki kuongelea habari ambazo hazihusiani na kazi yangu, kwa sababu zinanipotezea time.
Okay, ni kiss, ni chum, mwa. Baby, ni kiss, ni chum, mwa. Baby girl, I say ni kiss, ni chum, mwa. Baby, ni kiss, ni chum, mwa.
Yes bana, leo kwenye Cheche ENEWZ ya EastAfricaTV ambayo iko power muda huu na Coca-Cola, onja msimuko wa Coca-Cola. Tumeingia mtaani na tumezungumza na watu ambao ni mashabiki of course wa muziki wa Singeli, mashabiki wa muziki Tanzania, juu ya kauli ya Dulla Makabila eti kwamba ametengeneza mkwanja mrefu sana kupitia hizi single mbili tatu ambazo amezitoa hapa kati, ndio maana hawezi tena kutengeneza muziki mzuri. Nikuweke tu on note kwamba kauli hiyo hiyo pia alizungumza juzi kati, umeona bana, nani huyo? Ni Manifongo kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. So watu wamezungumzia kauli ya Dulla Makabila mtaani.
Nauliza, utatoa utoi? Utatoa utoi? We mtoto utatoa utoi? Utatoa utoi? Nijibu, unatoa utoi au unatoa utoi? Na chichi unatoa utoi au unatoa utoi?
Alichokizungumza kwamba anasema anapiga sana show nyingi, Mitonyo mingi kiasi kwamba mpaka anakaa anashindwa jinsi ya kuachia nyimbo toka mwaka jana. Mimi cha kumshauri kwamba athirizike, sababu wapo artists kibao ambao kila siku wanaingiza mitonyo, wanapiga show na bado wanachia ngoma mpya. Yeye inabidi aache nyimbo back to back ili azidi kufika, asiridhike kwamba mimi napiga show kila mkoa kila nini, hapana.
Inabidi uwe serious, yani uwe serious na kitu unachokifanya. Umeelewa? Manake unapoweka ngoma juu ya ngoma ndo unakuwa unapata, yani price yako inazidi kupanda, yani unazidi kupanda thamani. Kwa hiyo ukiweka ngoma juu ya ngoma ndo kila kitu kinakuwa poa.
Oye bwana Dulla Makabila asijionyeshe kwamba amebweteka kwa kupata hizo hela, na kumbuke kwamba hizo hela amepata kutoka kwenye mziki huo huo anaobeza sasa hivi. Kwa hiyo kama anajiona ameridhika, angalie tu wanamuziki wangapi walitoa ngoma na wamefifia mpaka sasa hivi hawasikiki, na wa zamani na wengine wapya. Sasa asijiachie tu moja kwa moja, yani atoe ngoma afanye mziki, kwa sababu wapenzi wake wako wengi na bado wanazisikiliza hizo ngoma. Zikichuja inamaanisha watu wanataka vitu vingine kutoka kwake yani.
Anazingua, unajua anazingua kwa sababu mziki upo hivyo, afu kwa sisi hapa ambao pia tunapenda sana vigodoro, yani visengeli visengeli tunafagilia sana. Kwa anavyoongea vitu kama hivyo tunaona kama anapoteza au anajipotezea, unajua. Kwa hiyo yani anachotakiwa yeye afanye kwanza mziki ya kazi, unajua, afu mambo mengine baadaye.
Hatuwezi kwenda na wewe sababu hujaulamba. Yani we bora tule nyumbani.
Eh bana, asante sana kwa kwamba umefuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama kawaida, na wapa shout za kutosha Coca-Cola holding it down kwenye E-News. Yo, get yourself a cold Coke muda huu, ausikie, jisikie fresh, jisikie poa, jisikie amazing na ile Coke moja ya baridi sana. Umenisoma eh? Asante sana kwa kufanya hivyo bana. Tuendelee kuwa karibu na issue zingine kama hizo kwenye E-News right now. Niko powered of course na Coca-Cola, so onja msimuko wa Coca-Cola. Asante sana pia kwako wewe ambaye umejaribu na umethubutu bahati yako mwaka 2018 kwa kucheza Tatu Mzuka, na labda kama umeshinda pia, kusema kweli bana, nakupa salute kwa sababu umejaribu, umesema yo man, nisikie hii Tatu Mzuka inaongelewa kwenye radio, kwenye TV, so labda mimi nijaribu pia bahati yangu. Huwezi kujua, naweza nikabadilisha maisha ya familia yangu, kwa sababu nikumbushe, unaposhinda wewe Tatu Mzuka, Watanzania wenzako pia wanashinda, kwa sababu utalipa kodi, utasaidia kulipa ada, unaona, utasaidia ndugu zako, utasaidia mpenzi wako, wewe mwenyewe utakuwa na maendeleo, na wewe ukiwa na maendeleo, Watanzania wengine pia wanapata nafasi ya kuwa na maendeleo, si ndio? So ukishinda wewe Tatu Mzuka, Tanzania pia nayo inashinda. Kama unatumia Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, unachagua option ya kulipa M-Pesa. Namba ya kumbukumbu hata mtoto mdogo sasa hivi anaijua ni 555111. So itumie hiyo namba, weka namba zako tatu za bahati unaziaminia, you trust on them three numbers, 441, alafu EATV. That's how you do it baby, au sio? Alafu baada ya hapo kachague kiasi cha pesa ambacho unataka kucheza Tatu Mzuka muda huo. Unaweza kuanza na shilingi 500, 2000, 4000, 6000, 8000. Of course unakuwa una aina fulani hivi ya system ambayo unaitumia kucheza Tatu Mzuka mara 4, mara 5, mara 6 kwa siku, haijalishi. Mara nyingi uchezavyo ndo mara nyingi ushindavyo. Hii ni E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa kwamba umeitazama show. Zile picha na video zinakuja kwa ajili ya Hala 5, na tuliwa promise kwamba 2018 tujitahidi tuwezavyo kuhakikisha kwamba we put enough pictures kwenye TV kwa ajili ya wenyewe ambao mnatuma picha kwa ajili ya Hala 5. Asante sana kutazama show. Baadaye.
Oi, sina leo tena wanangu, ni chaka la Hala 5 na mwendo ni ule ule, all the way from Morogoro, Moro Town. Chalia anaitwa Shabani Juma, tano zake anazisogeza kwa kaka yake Khalid Juma, anamaliza hivi Hala 5. Mwajuma Magomeni, Dar es Salaam, anasema Hala 5 kwa wazazi wake walio Singida na wengine wote wanaomjua. Mwajuma is so cute. Na ya mwisho naisimamisha Iringa, this boy so handsome eh? Anaitwa Joseph, na Hala 5 kwa dadi na mami na wote wanaoangalia E-News. Joseph anafanya tuishie hapo. Kama vipi kesho? Jamal the point 5.